Nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe.
Kama kuna kitu kitafanya Mungu akupende ni kutenda wema, ni kutenda haki. Na hii ndiyo akasema mtafute ufalme na mtafute haki yake.
Oh, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi
Ile kitu umeombea usiku na mchana, usiachilie mpaka ionekane. Kama umekuwa ukiombea jamii usiachilie. Kama umekuwa ukiombea taifa la Kenya usiachilie mpaka uone chenye tunaombeaga hapa kimetendeka. Celebrate Jesus, celebrate Jesus, you can do better than that. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka kuzungumza kuhusu madhabahu, na napoenda kuzungumza kuhusu madhabahu kuna mambo matatu nitazungumzia, alafu tutavunja madhabahu kwa ibada ya leo, na naamini Mungu atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema hivi katika Matthew 5:23 to 24, na nitasoma pia Isaiah 51 verse 1 and 2. Nitarudia tena Mathayo Mtakatifu 5:23 mpaka 24, na nitasoma pia Isaya 51:1 mpaka 2. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno haya ninasoma ni Yesu binafsi alizungumza na akasema hivi katika Matthew 5 verse 23. Maandiko inasema hivi: basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema hivi katika Isaya 51, maandiko inasema hivi katika Isaya 51 verse 1 and 2, nisikilizeni ninyi mnaoitafutia haki, nanyi mnaotafuta, nitarudia tena, nisikilizeni ninyi mnaoifuatia haki, ninyi mnaotafuta Bwana, uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa kwa kuchongwa na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa. Mwangalieni Ibrahimu baba yenu na Sara aliyewazaa, kwa maana alipokuwa mmoja tu nilimuita, nikambariki, nikamfanya kuwa wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Bwana ameufariji Sayuni, ameufariji mahali pake palipokuwa ukiwa. Bwana asifiwe sana. Pale Isaya 52 inasema hivi, Isaya 52, amuka amuka, jivike nguvu zako ee Sayuni, jivike mavazi yako mazuri ee Yerusalemu mji mtakatifu, kwa maana tokea sasa hata ingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi. Jikung'ute mavumbi uondoke uketi ee Yerusalemu, jifungulie vifungo vya shingo yako ee binti Sayuni uliyefungwa. Kama mstari ni yako, piga kijistari mahali pale. Jifungulie vifungo vya shingo yako ee binti Sayuni uliyefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali tumesoma katika Matthew 5:23, Yesu alizungumza mambo ambayo sio ya kawaida. Number 1, alizungumza mambo matatu. Ya kwanza akasema ukileta sadaka, Bwana asifiwe sana. Na akasema unapoleta sadaka. Number 2 akataja madhabahu, ambia mwenzako madhabahuni. Jambo la tatu akaongea mambo ya jamii, Bwana Yesu asifiwe sana. Akataja mambo ya familia mahali pale. Akasema ya kwamba ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza naye na ndugu yako, kisha urudi utoe sadaka yako. Kwa njia nyingine Yesu alizungumza mambo matatu. Number 1, alizungumza kuhusu sadaka. Number 2, akazungumza kuhusu family, ambia mwenzako family. Na number 3 akazungumza kuhusu altars, madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapoongea kuhusu madhabahu, madhabahu ni kusema ya kwamba altar ni mahali ambapo pameinuliwa with a specific reason. Mahali hapa nimesimama pameinuliwa ili kutoa sadaka na ibada na kufanya ibada na chochote kinahusiana na ibada kwa madhabahu ya Mungu ama madhabahu ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, kuna madhabahu ya Mungu na kuna madhabahu ya shetani. Unaweza mtumikia Mungu na unaweza mtumikia shetani. Kuna watu siku ya leo wanatumikia shetani na kuna watu siku ya leo pia wanamtumikia Mungu. Sasa tunapozungumza kuhusu madhabahu ni kusema ya kwamba ni mahali ambapo pana control life ya mtu, panaweza control resources za mtu, panaweza control hata mji na jamii fulani ama jamii zetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na katika mambo haya Yesu akaongea, akasema ya kwamba kuna vitu ambavyo alikuwa specific. Number one, akasema unapoleta sadaka, ukisoma tafsiri zingine zinaita gift. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema number one, twende tupatane kwanza na watu wetu ambao tumepigana na wao. One of the things ambaye shetani amepiga siku ya leo kwa uzito, familia zetu zimepigwa kwa njia kuu sana. Adui ameparalyze familia zetu, hazina amani. Hata kama tuko kwa ibada siku ya leo, kuna vitu ambavyo sio nzuri kwa familia yetu. Ninaongelesha mtu mahali hapa, umekuja na unajua ndugu yako hampatani. Ninaongelesha mtu mahali hapa, kuna watu wa jamii hata muongeleshani kwa sababu ya hizi vitu ambavyo tunazungumza. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili, akazungumza mambo ya sadaka. Kila maombi ina laini yake ya kujibiwa. Kuna mahali utafunga, kuna mahali utatoa sadaka. Lakini alikuwa specific akasema kama kuna watu wamekosana na kuna special gift ambayo ulikuwa ukipeleka kwa madhabahu. Namba 1 akarudi akasema twende tupatane. Leo kupatana kwa familia imekuwa ngumu. Kwa sababu gani? Kuna maroho ambazo tunapigana nazo. Kuna madhabahu ambazo tunapigana nazo. Bwana atusaidie sana. Bwana asifiwe sana. Kwa njia nyingine, madhabahu kuna vitu ambavyo inaweza pokea. Bwana asifiwe sana. Na kuna vitu ambavyo inaweza kataa. Kwa madhabahu kama haya tumekuja kubadilishiwa maisha. Kuna mtu amekuja akiwa mgonjwa, amekuja kupokea uponyaji wake. Kuna mtu amekuja akiwa kwa vifungo, amekuja kufunguliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ile kitu nitaongea ni number 1 kuhusu family. Shida za jamii hazibadilishwi na maombi peke yake. Kuna watu mahali hapa familia ziko na shida. Nimekuja kuambia kama kuhani, sio maombi peke yake inaweza badilisha mambo ambayo inahusiana na jamii. Jamii inataka mambo mapana kwa urefu. Number 1, inataka watu ambao wako na ufunuo ni vitu gani wanapigana. Unaweza toa fanya maombi na familia yako iko kwa kifungo. Unaweza fanya maombi na jamii yako imefungwa. Unaweza fanya maombi na kuna kitu ambacho kinaitwa ancestral powers. Ancestral powers tunapoizungumzia ni kusema ya kwamba kuna watu ambao tumetokea kwa descendants tofauti tofauti. Tuko na mababa forefathers wetu. Tuko na watu ambao tulizaliwa na wao. Na hawa watu tulizaliwa na wao, wengine tulirithi vitu mbaya kutoka kwa familia zao. Wengine tulizaliwa kwa familia ambazo ziko na laana. Wengine tulizaliwa kwa familia ambazo watu hawakuoa na hawakuolewa. Wengine tulitokea kwa familia ambazo zinabeba poverty. Wengine tulitokea kwa familia ambazo kabisa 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 walifanya maagano na shetani. Sasa hata tukiomba na ujadili na hizo misingi tumetokea, inaweza kukutesa. Bwana Yesu atusaidie sana. Inaweza kukutesa. Unaweza toa sadaka ndio na huna ufunuo. Lakini ukijua kile ambacho kinakukula kwa familia, ni rahisi kushinda vita hivyo. Bwana asifiwe sana. Ni rahisi kujitoa mahali pale. Bwana asifiwe sana. Ndio nikasema ya kwamba shida za jamii hazibadilishwi na maombi pekee. Inataka watu ambao wako na understanding, watu ambao wako na ufunuo, ni kitu gani hichi kinatukula hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuja nikaangalia aliyeitwa jina yangu Solomon. Alikuwa ni mhubiri, ndio baba ya mama yangu. Na ni mtu ambaye hata alitoa shamba yake wakajenga kanisa. Lakini hakuishi maisha ya maana. Nilienda mpaka mahali pale, ilipokuwa sikumpata akiwa hai, nilimpata alikufa, nilimpata amekufa. Nilipoenda mahali pale nikapata nyanya. Nikazunguka kwa kanisa yenye alitoa shamba, akaona shamba kubwa, alitoa shamba mahali wakajenga kanisa. But aling'ang'ana kwa huduma. Aling'ang'ana, hakupata maisha ya furaha. Kuna siku moja nilikuwa mahali hapo sehemu za Msefuni. Msefuni ni sehemu za Mpeketoni huko hivi. Nikiwa mahali pale nikaingia kwa kanisa ambaye alikuwa akihudumu. Sasa mjomba yangu ndio mzee wa kanisa pale, anachunga hiyo kanisa siku mpaka siku ya leo. Mama moja aliponiona hapo nilipofanyiwa introduction pale, akasema ya kwamba Solomon amekuja mahali hapa. Mama alisimama kwa madhabahu akaongea. Akasema nimeshukuru nimeona Solomon. Solomon hajakufa, ngali hai. Nikamalizia nikasema ni ukweli mimi niko hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili akatoa ushuhuda jinsi babu yangu aliteseka. Alisema ya kwamba babu yangu alikuwa anachukua chupa anaenda kuomba mafuta taa jioni, na ni mhubiri wa kanisa. Anaenda kwa nyumba jioni asaidiwe mafuta taa, na akaongea kwa kanisa mzima, watu wanaangalia. Alikuwa anakuja kwangu ananiomba mafuta taa, wakati mwingine nampatia sijui nini, alikuwa akizunguka zunguka. Nikaona hii ni kiroho kimoja mpaka nitapigana. Kama kuna kitu ninakataa, I refuse to be a beggar in the name of Jesus. Sitaki kuwa mhubiri ambaye atakuwa beggar. Sitaki kuwa mhubiri ambaye atafanya hiyo roho mpaka kudanganya watu kwa madhabahu. Na leo imetutesa. Jambo la pili, hakukaa mzuri na mke wake. Mke wake alikuwa na roho ya kutembea tembea. Nakumbuka kuna siku alikuja kwetu nyumbani. Na nakumbuka alikuja, tukavuna mahindi, tukalima shamba, tukapanda shamba, akapalilia mahindi, mahindi ikaanza kutoka, na ni mke wenyewe. Sasa uniambie leo nyinyi ambao mko na wake mahali hapa, bibi yako aende kwao amalize miezi 7 miezi 8 nje, mke wako na bwana yake ni pastor. Nikamwambia Mungu, hii pepo sitaki kwa maisha yangu.
Nilipofanya harusi nikaoa, nilitoa dhabihu ya marriage yangu, sababu nilijua kuna watu waliteseka kwa ndoa. Nilijua kuna vitu vimetesa ndoa yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasimamisha dhabihu, nikaambia Mungu, na hii dhabihu initete. Sitaki niwe na mke aniache aende kutembelea watu yao mwaka mzima nje, akizungumkia watu yao. Na in fact wakati alitoka kwetu ni babangu alimwambia arudi nyumbani. Alipomwambia toka ende, nilisikia alipitia Moro, huko kuna shangazi tena, sijui akakaa huko miezi ngapi, akatoka huko akapitia Nairobi, mwaka mzima mke wa mtu nje. Ambia mwenzako madhabahu. Na hii ndio roho inatutesa siku ya leo. Angalia yule mama ako karibu na wewe, mara nyingi jinsi wanasikia kwenda kwao. Mwize inaweza kuwa ni hii roho ama ni nini? Unakaa hapo unasikia sijui vitu gani. Mwize inaweza kuwa ni hii roho ama ni nini? An altar is a place to meet with God. And the altar is raised by God. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna madhabahu tofauti tofauti ambayo yameinuliwa. Number one, kuna zile tunaita family altars, madhabahu za jamii. Na hapa nataka nizungumzie kwa ufupi kidogo. Family altars ni vitu ambazo ziko kwa familia yenu. Wengine mlitoka mahali ambapo hata hamjui shangazi zenyu, hamjui baba zenyu. Nimekutana na watu kwa huduma hata wajui mama yao. Nimekutana na watu hata wajui baba yao. Kuna wengine hata saizi tuko mahali hapa wako na ushuhuda, hao wenyewe ndio wanajua tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mama moja nilikutana na yeye ni kitambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakuja akaniambia, "Pastor, nilikuwa na shida fulani na nikaenda kuombewa na mhubiri fulani. Nilipoenda kuombewa na mhubiri fulani akaniambia nifanye A B C D F G H." Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mengi aliambiwa ya kufanya na huyo mhubiri. Alafu akiwa mahali pale kwa bahati mbaya, in fact alikuwa amefast 21 days, aliambiwa afunge siku 21. Akafunga 21 days. After 21 days, siku ya 22 ndiye aliwekwa mimba na huyo mhubiri. Ndiye aliwekwa mimba na huyo mhubiri. Tuambia mkuje tuombee hapa wazi, mnataka muimbiwe kwa tunyumba tunyumba huko. Kwa kichaka huko. Kaambia kujeni wapake mafuta hapa mahali mnaonekana kwa macho. Mnataka mafuta za siri huko kwa manyumba huko. Sasa siku ya amefast 21 days, akakuja ati akaenda kufanywa anointing service. Akapewa maneno ya uongo, akaambiwa Mungu ananiambia utazaa na mtu mwingine. Na ako na Bwana, utazaa na mtu mwingine. Alipopelekwa pale kuwekelewa mkono akajui ajui nini iliendelea. Sasa uzuri Mungu akamsaidia akapata mimba. Acha niseme uzuri, alipata mimba. Alipopata mimba hiyo amekaa nayo. Akazaa kitoto kinamfanana copyright. Mimi nimeona huyu mtoto kwa macho, mimi siongei vitu zenye sijui. Alafu Mungu akafanya mtoto akafanana na watoto wengine. Sasa siku moja mimi nikihubiri, nikasema kuna mtu ako ameficha mambo ya siri hapa sana. Nataka huyo mtu, Mungu ananiambia ukifanya confession utapona. Ndiye alitoka akaniambia, "Pastor, ni mimi ndio naambia maneno hayo." Sasa leo hata bwana yake halali ajui huyo mtoto ni wa nani. Ambia mwenzako madhabahu, family. Ndio nilipomwongelesha nikamuuliza mambo ya kwao. Kaniambia kwetu pastor, mama yangu hata sijui baba yangu ni nani. Baba yetu alizaa watoto tofauti tofauti. Tuko hata ukiangalia niite familia yao niiweke hapa leo, utaona tu vitu tofauti tofauti. Ndio Mungu akazungumza pale kwa Isaya 51. Akasema, akamwambia sisi ambaye tunatafuta haki, tuangalie mawe ambayo tulichimbuliwa ndani na mashimo ambayo tulitokea ndani. Akatuambia turudi nyuma kwa background yetu ya familia tuangalie. Akasema angalia baba yenu Ibrahimu na mama yenu Sara. Sara mnamjua, Ibrahimu mnamjua. Na hapa ndio makosa ambayo Abraham alifanya. Alipozungumziwa na Mungu ya kwamba Abraham utapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Mke akamletea ushauri wa uongo. Kamwambia sasa wewe tutumia huyu maid tupate mtoto. Na ndio anaitwa baba imani. Sasa kuna mahali alidanganyana. Aliongea vitu vya uongo kwa sababu ya bibi yake. Abraham ndiye apate mtoto, alichelewa kupata mtoto. Ukifuatilia maisha ya Abraham alipopata mtoto wake Isaac, Isaac naye ndio huyo, ile madhabahu ilikuwa kwa familia yao ya uongo ya wafalme, naye akadanganyana. Kuna mahali Abraham alidanganyana Sara sio bibi yake. Hiyo roho ikafuata tena mtoto yake. Nataka nikupe ufunuo kidogo napomalizia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni nini kilitendeka mahali pale? Nataka uchukue hii picha na ujilete wewe binafsi na ujiweke kwa miguu ya Abraham na ujiweke kwa miguu ya Sara, ikusaidie kupigana. That's why deliverance is a process. Hata leo kama tunapigana, kuna maroho bado hatujaangusha. Kuna vitu bado tunabomoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Abraham alipokuwa mahali pale, ameketi mahali pale, ndio huyo akadanganya Sara sio bibi yake. Bibi yake akachukuliwa na mfalme fulani akaenda kukaa hapo. Amekuja amezaa mtoto wake anaitwa Isaac. Isaac the same same wametoka, bibi yake naye akadanganyana, bibi yake akachukuliwa na mtoto wa mfalme na mfalme fulani. Ilibidi Mungu apige huyo mfalme majipu kwa mgundi, akaachilia bibi ya wenyewe. Wanakuja wanapata mtoto Isaac, anazaa watoto Jacob na Esau. Roho ya uongo inaingia kwa familia yao. Sasa hawa watoto wamekuja pale, mmoja amekuja amedanganya baba yake Isaac.
Akaweka tu vitu bandia bandia hapo. Esau na Jacob akadanganyana ikawa mahali hapo. Sasa amekuja naye Jacob, amezaa watoto wake wote 12. Na amekuja amekaa na wao vizuri. Sasa siku moja watoto wakawa na vita kwa familia kwa sababu ya ndugu yao anaitwa Yusufu. Wakaenda wakachukua mwana-kondoo, wakamchinja, alafu wakamchukua mavazi ya Yusufu, wakamwaga mwaga damu, wakachanganya, wakaenda watoto wote, watoto nafikiria ni 9 walienda. Wakaenda mpaka kwa baba yao, mmoja hakukuweko. Wakaenda mpaka kwa baba yao, ni watoto 11 walienda ama 10 walienda. Wakaambia baba, unajua hii nguo? Baba yao akasema ndio, ninajua. Ni nguo ya mtoto wangu Yusufu. Watoto wote wakadanganya baba yao. Ambie mwenzako, madhabahu ya uongo kwa familia. Wakadanganya baba yao, wakasema baba alikuliwa na simba, tumemwokota, ndio hii nguo yake tumekuletea. Mzee wenyewe akalia, akainamishwa chini, akakaa hivi. Kama jinsi baba yake Abraham alikuwa muongo, kama jinsi mama yake shosho yao Sara alikuwa muongo, sasa kama jinsi Jacob alikuwa muongo, Jacob alidanganya mpaka ndugu yake, akadanganya mpaka shemeji yake, baba mkwe yake, masijui nani, watu ya kwao huko hivyo. Sasa hiyo roho inakuja inawafuata, inawatesa mpaka kwa uzee yao. Na ndio siku ya leo kuna watu ninaongelesha roho ya uongo haijatoka kwao. Wako hata kwa kanisa wakiweza kukudanganya, wanaweza kukudanganya hata Yesu alikuwa hapa. Hata Jumapili tulikuwa na viongozi hapa, MCA alikuwa hapa. Wanaweza enda kudanganyana kwamba president alikuwa kwa kanisa yetu, na iwasumbui wako hapa, ninawaona tu. Na hii roho ya uongo imekuwa namna gani kwa nyumba ya Mungu? Na that's why hii kitu ukifuatilia iko na watu yao. Ukifuatilia iko na mahali ilitokea. Ndiye akasema angalia ile mawe mlitolewa. Baba yenu Abraham na Sara yake huyo ndio walikuwa ni baba wa imani, but iliwakosti kwa maisha yao, wakadanganyana mahali hapo. Mfano mwingine wa familia ilikuwa na shida ni familia kina Daudi. Daudi anatoka kwa familia nzuri, lakini alilia, alisema baba yangu, shida ilitokea huko. Aliona bibi wenyewe hakujizuilia. Na hata leo hapa kwa kanisa bado kuna watu imaro inatufuata tu. Tunang'ang'ana na roho za dhambi, za usherati na uzinzi. Tukikaa hivi tunasikia mwili haitosheki na mke moja, haitosheki. Yesu alisema hata ukiangalia tu na umeze mate, umezini tu. Kuna watu tu saizi walianguka kitambo kiroho, lakini ukifuatilia mahali walitokea huko, akasema ya kwamba alikuwa na babu yake. Babu yake mwingine akalala na kamsichana kwa barabara. Daudi anakuja anasema, Mungu, hii makosa nimefanya, hii dhambi nimefanya Mungu, hii kitu ni ya familia yetu. Babu yangu alikuwa hapo, yeye alifanya hii makosa akaifanya hivi. Sasa anasema Mungu nisamee, akalala na bibi wenyewe. Mungu akamwambia nimekusamea, lakini utajua haujui. Sasa ikafika wakati ile makosa alifanya, kuna mzee hapo alilala ukaya, mtoto wake wakaanza kushikana wenyewe kwa wenyewe. Kuna kasichana kanaitwa Tamari kakadanganywa na mwingine, ndugu yao mwingine akauana mahali hapo. Kukaa kidogo, Daudi akaoa mabibi wakafuatana. Daudi alipotoka na hizo vitu zake, akakuja mtoto wake mmoja anaitwa Solomon. Niambie mwenzako Solomon. Sio huyu Solomon anahubiri, ni Solomon ule mfalme Suleiman. Na yeye hiyo roho ikaingia ndani yake, ikamsukumia wanawake 700, 700 women. Hey. Na wanawake 300 wale tu bado wa mpango wa kando, ni kama wamefuzu, ni kama hawajafuzu, wanaweza ingia wote kwa ligi yake. Sasa uniambie hata wewe ndugu yangu, dada yangu, wewe uoleke mwanaume ameoa wanawake 700. Huyo mzee alikuwa anakula nini? Mimi sitaki kwenda mbinguni saa hizi. Lakini wale wakifika huko mniulizie hiyo swali. Wengine tumeshindwa na kama kamoja. Niongee ama nisiongee? Uliza mwenzako, alikuwa na generator kwa mgongo? Alikuwa anatumia stima? Niulizie. Na ukiona naulize mwambie, wewe unasikia pastor anaongea vitu gani? Suleiman yuko mbinguni, mtu atatuulizia mwenye ataenda huko na atupigie simu. Mimi siendi saa hizi na wewe usiende saa hizi. Hatujajenga cathedral. Ingekuwa tunaendaga na hii mwili unaenda afu unarudi, ningeenda leo jioni. Lakini ile upitie kwa mchanga ndio uende, mimi nimekataa hiyo saa hizi. Lakini angalia hiyo roho kwa familia. Sasa ikatesa familia yao. Familia altars. Sasa wewe ni nini inawakula kwenyu saa hizi? Unaweza niambia pastor ni wa Biblia. Angalia kwenyu ulevi. Ulevi, ulevi vile babako alikunywa. Mimi juzi ndio nilipata ufunuo. Kwetu niliwaambia babangu alikunywa pombe, lakini hatukuwahi muona akikunywa pombe. Tulikuwa tunaingia kwa nyumba bedroom, chupa zimejaa huku chini za pombe. Tukiuliza mama zimetoka wapi, anasema babenya aliuzaga pombe zamani. Kulikuwa na mama mmoja sijui yako wapi. Nataka kukutana naye siku ya leo. Alikuwa anaitwa Wanjera. Walikuwa na baa hapo matunda, alikujaga na kakiondo, amebeba kwa mgongo, anasema shika hivi vitu peleke kwa nyumba, kumbe ni pombe ndiye aliletaga kwa nyumba analeta. Sasa juzi tumekuwa mahali Mzee mmoja akasema wakati wa mapinduzi ya 1982, ni ukweli babangu alifungwa sijui mwaka mzima. Alisema wewe baba yako tulikuwa naye kwa bar. Aliingia akachukua kreti 6 za pombe akapiga chini. Anashika moja akapiga, akashika ya pili akapiga, ya tatu akapiga chini na akalipa kashi akaenda. Ile mapinduzi ya 82, mimi nilikuwa katoto kadogo tu. Na ilimkosti alifungwa kwa sababu alisherehekea mwaka mzima. Madhabahu ya ulevi. Sasa babako ndiye alinunulia watu, ndio walikunywa mpaka zile kalikali. Sasa leo hata watoto kutoka ndani ukiwaangalia wana jasho tu. Hata wengine mlizaliwa kwa pombe ndani. Babako akiweka mama yako mimba alikuwa mlevi. Alikunywisha mama yako mata ya ulevi. Sasa watu, kazaliwa tu ukiwa mlevi tayari. Kazaliwa tu ukiwa mlevi na hizo ma feelings hizo. Mimi nikuongea naongea, tafadhali usinichukulie vibaya. Babangu alipasua machupa. Na leo hata kwetu kuna watu wamekunywa pombe. Niko na ndugu yangu alikunywa mpaka kaendea lori mbele, lori. My first born, sema Mungu atusaidie. Ndugu yangu alikunywa mpaka lori inakuja, gari inakuja, anasimama kwa barabara hivi, wagongane na gari. Sasa nyinyi mnajifanyaga hapa, wale mlikunywa nyinyi mko walevi. Nyinyi mlikunywa na mnajua njia ya kwenda kwenyu. Ndugu yangu anaenda agongane na lori hivi kwa barabara hivi. Hivi anafanya kichwa hivi. Ni ile tu maombi tunaombaga ya ulinzi hapa tu. Wengine ni magonjwa, wengine hatukuolewa, wengine mababa zetu hata tuwezi jua ni akina nani. Iko siku nilipita mahali, Bwana asifiwe sana, sababu ya madhabahu za familia. Nikapita mahali nikitembea naenda. Mama moja akatokea huko, nikasikia akaanza kunitukana. Ndio huku, kumbafu, mjinga hii, kumbafu. Na mimi ni pastor, mjinga wewe, kumbafu ndio huku. Alafu kuna kamsichana kanamfuata nyuma, mama sio huyu, mama sio huyu, mama sio huyu. Hey. Alafu kwa bahati mbaya ama bahati mzuri wakanitukana, nikaingia wako na hoteli, nikaingia kwa hoteli yao. Nikaenda kuitisha chai, tena wakakuja kwa hoteli ndani. Ndio kasichana kalinifuata kaambia, na wewe uko yenyu mko na watu fulani uko yenyu. Nikasema eh. Si mama nimekwambia sio huyu. Kumbe ni mtu wa uko yetu alizaa huko. Sasa wakanifananisha na huko. Nilipewa matusi. Na nikakunywa chai nikameza nayo. Hii maroho. Vitu zimetendeka madhabahu. Na sasa tuko hata na hofu saizi. Ukikaa hivyo unasikia hiyo roho ni kama inakuja. Ambia mwenzako roho inaenda by force by fire. Sasa angalia mahali tulitokea. Angalia mashimo ambazo tulichimbuliwa. Bwana asifiwe sana. Sasa family altar sio mzuri. Number 2, kuna ancestral altars. Ancestral altars, yeah, ni ile vitu sasa tumeipata kwa ukoo zetu. Wengine walikuwa wachawi, wengine ni waganga, wengine hawakuabudu Mungu, walienda kwa milima. Kuna zile tunaita marine altars. Marine altars ni madhabahu yenye yamewekwa kwa maji kwa bahari. Zimekaa kwa maji kwa bahari na kwa vitu vyote vya maji. Ndio unasikia hapa tukiongea, bomoa vitu vyote vimewekwa kwa maji, tunazichoma moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna zingine ziko kwa earth, earthly altars. Unazunguka unapata watu waliinua vitu, wamepanda miti, wameweka vitu. Kuna mtu aliongea hapa siku moja, kuna mti mkubwa ulikuwa hapa kwetu kwa town hapa chini. Na hiyo mti ilitumika sana kwa madhabahu mabaya hapa Moi's Bridge. Na hiyo mti wakati walikuja kupanua barabara, mwenye alikata niliambiwa alikufa. Ati ilikatwa, nikasikia watu wanasema ati miti hiyo mti ililia msijui mwezi mzima ikitoa machozi. Ni ukweli? Wale mlikuwa hapo mliona ikilia hiyo mkuyu? Mimi siendagi huko mbele, nyinyi ndio mnaendaga huko. Ati inatoa machozi na huyo mtu alikufa baadaye. Ni ukweli ililia? Ilitoa machozi mwezi mzima. Si uongee, mwezi mzima ililia. Na mwenye alikata kweli alikufa, hata nilipeana contribution yangu huko. Mimi nilijua alikufa ugonjwa ya kawaida tu. Baadaye nikasikia alikata miti ya wenyewe town hii. Leo tutazikata by force by fire. Bwana Yesu asifiwe sana. Zingine ni personal altars. Watu wako na vitu wametembea nazo. Wanabebaga miungu yao wanatembea nayo. Anaweza enda nayo Nairobi kwa box, kwa bag, wamebeba vitu tu za uchawi chawi. Kuna zingine tunaita national altars, madhabahu ya kitaifa. Alafu kuna zile tunaita astral ama astral altars, zile zinaitwa tunaziita heavenlies. Heavenlies ni vitu zinakaa hapa kwa anga tu za kucontrol watu. Sasa if you don't deal with these altars, they will bring you down. Ina attack marriage yako, ita attack kazi yako, huwa ina attack mpaka ministry. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina attack mpaka ministry. Inaweza piga huduma kama hii. Tupigwe tumalizwe tuende. Nimeona wenzangu wahubiri wamefunga makanisa. Nimeona wahubiri wametoka kwa neema ya Mungu. Nimeona wahubiri wameenda. Iko mwingine aliniambia, "Pastor, nisaidie tu pastor. Mimi sijui nini kinaendelea. Nimekaa na mke wangu miaka 7 hajawahi pata mtoto. Alafu nikaona pressure ya nyumbani inanipiga, inanipiga, inanisukuma. Siku ile nilitoka nje ya ndoa ndio mke wangu alishika mimba." Analia kama mtoto madhabahu. Inafanya watu tunakosa patience, hawezi vumilia. Ni Kama Abraham hakuvumilia, alidanganywa na bibi, baadaye hakuvumilia ikamtoa. Na hii ndio kitu imetukosti kwa mji, imetukosti kwa huduma. Hii kitu haijui, family altars hazijui ni pastor, hazijui ni nabii, hazijui ni intercessor, hazijui uko na mafuta anointed, hazijui hizi vitu ni za kupigana. Usijifariji tuambie mimi natoaga pepo, nafukuzaga mashetani, hii ni kitu gani? Hata Daudi aliua Goliathi na aliwekwa chini na kapepo hivi na alikuwa na mafuta. In fact alimwagiwa na Samueli. Hazijui hizi vitu. Haijui wewe uko na pesa hauna pesa. And that's why mahali tumefika number one, lazima tupigane. Sababu number one, ninaona overflow ya huduma. Ninaona Mungu akituma watu. Ninaona Mungu akisaidia watu wakomboe familia. Lakini wakombozi lazima wakombolewe kwanza. Ndiye akasema jifungue vifungo vyako wewe mwenyewe. Akasema uamuke, upige miguu chini, ujifungue vifungo vyako wewe mwenyewe. Wewe ndio unajua ni nini unaliliaga Mungu kwa uko umejificha kwa hizo makona. Ukianza kulia ukiambia Baba nimekuita. Mimi nimekuja leo. Mungu vile unaniona, nimesikia kula nyama yote tauni hii. Ni wewe unafanyaga maombi zako za siri. Angalia aliye karibu na yeye. Mwambie zile maombi za siri unafanyaga za aina gani? Wacha hapa tukisema kemea pepo by force by fire, lakini ukipiga magoti unasikia ki Mungu mimi nimeenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi alilia akasema Mungu hii kitu ilikuwa ya kwetu hii. Paulo akaongea kwa kanisa la Galatia akasema mwili na roho zinapigana. Kuna moja inataka ingine, lakini kuna roho zinatukula. Sasa ninapomalizia nataka kusema hivi ya kwamba number one, nataka kusema hivi family altars, wacha nirudi hapo kidogo. Zingine huwa zinaitisha, zinadai damu, ndio zina cause premature death kwa familia. Na vile familia zetu nyingi zikikutana zinachinja. Unapata watu wamekutana ni kuchinja, wakikuta sijui vitu gani. Na wakati inadai damu number one, ikikosa damu inazaa kukula vitu kwa familia. Utapata watu wanaanza kujigonga miguu, wanakatwa katwa, wengine maajali kwa barabara, watoto sijui alikimbia pia akaanguka, akatolewa, mzee sijui alikanyaga chuma, mama alikanyaga msumari, mwingine sijui alifanya nini, huyu alikuwa anapita sijui akafanya. Unaona tu damu inatoka toka hivyo. Na wengine wakishika mimba zinatoka, ambia mwenzako family premature death, zinadai damu. Sababu tulizoesha kuzichinjia na sasa vitu zimeisha. Kuku zimeisha kwa boma, hata wengine hapa hawana kuku. Angalia mwenzako mwambie uko na kuku ngapi kwa boma yako? Wengine hata njiwa hawana. Sasa ukikosa kuku, hata kondoo utakuwa nayo kwa boma. Zitumechinja zimeisha. Sasa leo ni shida. Zimeanza kukulana huko, ukaweka ng'ombe zikakula ng'ombe zikamaliza. Nataka kusema hivi, others hata wakikutana mahali pale kwa familia, hawawezi kaa chini waongee. Mimi naongelesha watu wako mahali hapa, nitakuombea leo. Kumbuka wakati mlikutana familia mkakaa chini. Hiyo maroho haikuruhusu mkae chini. Kwetu number 1 kulikuwa na roho ya hasira na uchungu. Na siku moja nilienda kwa ndugu ya baba yangu mkubwa. Nikaongea na yeye. Nikamwambia wewe ni mhubiri, alikuwa ni mhubiri wa dini. Wewe ni mhubiri. Wewe ni nini inafanya familia yetu haikai chini? Wamepigana, wameumizana, wamefurugana. Alafu akaniambia Solomon, hakuna kitu naweza niambia kwa Biblia. Nikamwambia ni ukweli, hakuna kitu naweza kukuambia. Hakuna kitu naweza kukuambia. Lakini nikamwambia nasi msameane basi. Akaniambia, akanitolea macho, akaniangalia, akaniambia haiwezekani. Kwetu kusameana ni ngumu sana, lakini aliniambia hakuna kitu naweza ongea kwa Biblia. Na ni mhubiri amesoma. Amesoma, ni mtu ameenda, niliingia kwanza kwa room yake, library yake vitabu imejaa kama ofisi yangu. Vitabu zimejaa huko. Lakini kuweka leo hii kitu practical hakuna. Familia ikaenda. Alafu akaniambia hasira yetu ni mbaya sana. Angalia karibu karibu, mwambie hasira yenu iko na kipimo aina gani? Ya kina baba yangu ilikuwa ni mbaya sana. Na yenu ni aina gani? Ni mbaya sana pia. Okay, ni kama ya kina baba yangu. Wamama wangekasirika, hata kina mama wakikasirika hawawezi ongea, mdomo inafanya hivi tu, kutetemeka mdomo hivi. Haijui ndugu, haijui mkubwa, haijui nini. Na familia ilitawanyika. Tulitawanyika. Niliwaambia hapa juzi, sikupata upendo ya baba mdogo, sikupata upendo ya shangazi. Shangazi mwenye nitaka niende kwake, wako sehemu za Mombasa huko. Ukisema unatoka hapa unaenda Mombasa hata huwezi fika. Pesa peke yake. Uende ndio wapate hawa watu hiyo madhabahu. Sasa hao ndio watu tunapigana na wao. Hao ndio watu sasa tumetokea hapo. Wakakaa chini wakapitana. Walipitana zaidi ya miaka 20. Wakati wameanza kukutana, nilikutana na mwingine nikamwambia, kama mumekataa kuongeleshana wakati wa amani, nyinyi mtaongeleshana wakati wa shida, ndio itawaleta pamoja. Sasa shida zikaanza kukuja. Mtu anagonjeka na razo hospitali, unaona kasimu kanapigwa. Halo, Solomon yako hospitali. Na ujue vile utakuja. Kifo ikatokea. Solomon, tumepoteza mmoja. Ndio magrupu zinaanzishwa za matanga. Tunakutana hata kwa matanga tuongeleshani. Hasira, hakuna mtu anaongea na kubeba watu madhabahu za familia.
Tunakuja hapo, tunamaliza kuzika, wanachinja. Unaona watu wanachinja na wajapatana, wanaenda wanamwaga damu inaenda. Mpaka siku moja ndio Mungu akaniambia, Solomon, hii kuchinja wanachinjaga kwenyu sio mzuri. Hii kitu kataa. Nikaanza kuomba, nikaanza kuvunja, nikaikataa, nikaibomoa. Mara ya mwisho nakumbuka nilikuwa kwa mlima 21 days. Nikiwa pale ni nafasi. Roho Bwana akaniambia, Solomon, vunja hii maombi saizi, enda nyumbani. Nikauliza Mungu, naenda nyumbani kufanya nini? Akaniambia baba yako anataka nyama. Utafika nyumbani atakwambia mchinjie kondoo. Hiyo kondoo uongereshe ikanzo ile madhabahu yote nyiko kwa familia yenu. Ukanzo uiombee kama kuhani uikanzo. Kweli nikatoka jioni nikafika nyumbani. Asubuhi yake baba yangu akakuja kwa rumu yangu. Akaniambia, hey, hata umefanya mzuri sana kuja. Nilikuwa natamani nyama ya kondoo, shika hii kondoo uchinje hii. Hii uchinje. Kama Mungu aliniona kwa mlima 21 days, ananitoa niende nichinje kondoo nyumbani, nifute ile madhabahu ili kondoo zikichinjwa iwe ni chakula nyumbani. Wengine hata kama mnaona ni nyama mnakula sio chakula, ni mauchawi mnaingizwa kwa maagano mbaya. Nikaishika kichwa nikamwambia Mungu, na kuanzia sasa hii kondoo ninaichinja kama kuhani. Kondoo zote zitachinjwa hapa zitakuwa ni chakula, zitakuwa ni nyama zinachinjwa hapa. Haitaendelesha ile madhabahu ya kishetani kwa familia yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaiweka kisu nikachinja nikampatia. Na kuanzia siku hiyo mpaka wa leo watu tunachinja kama chakula nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikafundisha watu nyumbani. Sasa familia ilikataa kukaa pamoja. Angalia aliye karibu naye mwambie, mara ya mwisho mlikaa chini, mlipatana ama mlitawanyika?